Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, hapa katika eneo la Nyerere Square, watu mbalimbali wanafika hapa kuweza kusaini katika kitabu cha kumbukumbu ya marehemu Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tarehe 22 Machi 2021 ataagwa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Hivyo kwa hapa wana Dodoma ni moja kati ya maeneo, ni mahali ambapo wanafika kwa ajili ya kuingia kwenye orodha ya kumbukumbu ya kitabu cha marehemu Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kwa jina naitwa Eva Malele, ni mkazi wa Dodoma, Magereza Isanga.
Sawa, umefika hapa kusaini katika kitabu cha kumbukumbu ikiwa ni miongoni mwa watu ambao wameguswa. Tueleze umeguswa namna gani na msiba wa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni hayati hivi sasa?
Kwa kweli huu msiba tumeupokea vibaya mno. Yaani umetushtua tangu tulipopata tangazo ile tarehe Jumatano ile, tumekuwa kwenye wakati mgumu sana. Ametugusa sana kwa ajili ya mambo yake mengi aliyofanya. Yaani hatukutegemea kwa kweli.
Sawa, umejiandaaje kupokea msiba ambao utakuja kuagwa hapa siku ya Jumatatu?
Tuko tayari, tutakuwa pamoja kwenye shughuli zote. Tunaomba zaidi ya yote, tunaomba Mungu atutie nguvu, atutetee ili tumalize salama kumwaga mpendwa wetu.
Kwa namna gani ambavyo utakwenda kumwenzi Dr. John Magufuli?
Tutamwenzi kwa mambo mengi aliyotutendea, ametufanyia vitu vizuri sana. Kwa hivyo hatutamsahau kamwe.
Sasa tuzungumze na watu mbalimbali ambao wanaendelea kufika katika eneo hili kuweka kumbukumbu katika kitabu cha msiba wa Rais Magufuli. Nipo na brother, habari yako?
Asiye salama.
Pole na msiba.
Msiba tumeupokea. Kwa jina mimi naitwa Juma Isa Hamisi, ni mkazi wa hapa hapa Dodoma. Kwa kweli huu msiba tumeupokea kwa majonzi makubwa sana, sababu msiba siku zote huwa inakuja bila taarifa, na ni kiongozi mkubwa sana wa nchi wa ngazi ya juu. Kikweli wa Tanzania tuna majonzi makubwa sana.
Msiba hivi sasa siku ya Jumatatu utaagwa katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Umejiandaaje kupokea msiba na kwenda kuhudhuria katika shughuli ya kuaga mwili?
Kwa kweli kama wakazi wa Dodoma tumejiandaa tu kupokea, kwenda kumtolea salamu za mwisho hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Kipi ambacho utaendelea kukumbuka kwa Rais Magufuli ambacho amekifanya ndani ya Dodoma?
Kwa Dodoma nashukuru sana kwanza ile ahadi yake ya kusema makao makuu yanahamia Dodoma. Tunashukuru ametekeleza kwa vitendo, sio kwa maneno. Tunaona sasa hivi Dodoma ndio makao makuu ya Tanzania, na hilo mheshimiwa alikuwa ameshalitekeleza, na nafikiri Dodoma watu walishahamia, viongozi wote wakubwa wa ngazi za juu wote walikuwa washahamia Dodoma, na makao makuu ndio ilikuwa ni Dodoma kama jinsi ilivyokuwa nyuma kwa muasisi wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, maono yake alivyokuwa kuweka Dodoma ndio makao makuu ya nchi ya Tanzania.
Shukrani.
Asante.
Kwema kabisa, habari bana.
Safi, pole na msiba.
Asante, hii ni pole ya wote.
Kweli, tutambulishe majina yako na unatokea wapi?
Mimi naitwa Robert Anderson Madimilo, natokea chuo cha mipango Dodoma. Yeah.
Ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuja hapa, inaonekana ni kwa namna gani ambavyo umeguswa na msiba wa Dr. Magufuli. Tueleze kwa kiasi gani ambavyo umeguswa na msiba huu.
Kiukweli kwanza nichukue nafasi hii kusema kwamba kama Tanzania, kama nchi tumepoteza kiongozi shupavu, jasiri, jemedari ambaye tuliona kwamba alithubutu kutuonesha ya kwamba mambo mengi yanawezekana kuyafanya tukiwa kama nchi. Tangu ameingia madarakani tumeona namna gani ambavyo amethubutu kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo na zimekuwa na majibu ama zimeleta tija kwa Watanzania wote. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa na uthubutu mkubwa sana, lakini kitu cha pili tumeona kasi yake katika kuhakikisha basi miradi anayoianzisha inafanyikiwa ama inafanyika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumepoteza mtu muhimu sana kwa taifa.
Umejiandaje kupokea msiba ambao utakuja kuagwa hapa siku ya Jumatatu, lakini pia tukio lenyewe la kuaga nalo umejiandaa nalo vipi?
Kwanza msiba tunafahamu ni kitu ambacho hakizoeleki, haswa kwa mtu ambaye tulikuwa tuna matumaini naye makubwa sana. Binafsi nimejiandaa kumpa heshima za mwisho ambazo anastahili kwa makubwa ambayo ametufanyia. Tangu tulipopokea taarifa za msiba tumekuwa tukijiandaa kuona namna gani ambavyo tunamsindikiza rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kiukweli tumejiandaa kwa simanzi, lakini tutavaa moyo wa ujasiri na ushupavu kuona kwa namna gani ambavyo tunaweza tukamsindikiza katika safari yake hii ya mwisho.
Wewe kama kijana utakwenda kumwenzi vipi Dr. Magufuli?
Magufuli alikuwa ni mfano, Rais Magufuli alikuwa ni mfano. Njia pekee ambayo tunaweza tukamwenzi ni kufanya yale ambayo alikuwa anatamani kuona taifa linayafanya au kama wananchi tunayafanya. Kwa kwangu mimi nikiwa kama kijana nitamwenzi kwa kuhakikisha basi tunafanya yale mazuri ambayo alikuwa ameshatutengenezea njia namna gani ya kuyafanya. Lakini kitu cha pili, tahakikisha kwamba angalau kwa sehemu basi tunaendeleza yale mazuri ambayo ameyafanya, kwa sababu kuna mengi ambayo alikuwa ameyaanzisha. Kwa hiyo kama wananchi, njia pekee ya kumwenzi ni kuhakikisha basi tunaendeleza yale ambayo alikuwa anayafanya.
Naitwa Fauzia Mustafa Abdalla. Kwa kweli Rais Magufuli ametugusa sana, kwa sababu alikuwa ni rais ambaye anapenda wananchi wake. Mimi kama mimi namtambua Rais Magufuli kuanzia 2015. Alikuwa anapenda sana wananchi wake, alikuwa anajua kuwasaidia wazee, watoto, hasa hasa. Alikuwa anapenda sana kuangalia masuala ya jamii shuleni na barabara aliwahi kututengenezea. Kwa kweli Rais Magufuli ametugusa sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, ameweza kumpa uwezo wa kusimamia mpaka hapa alipofika. Nashukuru.
Wewe kama mkazi wa Dodoma na kijana, mama kwa ujumla, utakwenda kumwenzi vipi Rais Magufuli?
Tutamwenzi kwa yale mambo aliyotutendea. Tunamwenzi kwa yale mambo aliyotutendea, kama vile kuangalia vijana, wazee na hasa watoto. Ndio.
Msiba unakuja huku na nakuja kuagwa huku Dodoma pia, vipi umejiandaaje katika shughuli yenyewe na kumpokea ama kupokea mwili kwa ujumla?
Nimejiandaa tu kumuaga rais wangu Dr. John Pombe Magufuli.
Kama ambavyo unaona watu mbalimbali wanaendelea kufika katika eneo hili la Nyerere Square. Hii ni Uhondo TV, timu nzima ya Uhondo TV tupo pamoja nawe hatua kwa hatua mpaka pale ambapo kila kitu kitakachokuwa kinajiri, basi tunakujulisha popote pale ulipo. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali, hususani kipindi hiki ambacho tupo kwenye majonzi ya msiba wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, nimeambatana na Fadhili Komba pamoja na director Kevin Kimonga. Hadi wakati mwingine, hatua kwa hatua, msiba Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.